Kidogo walitoka nje ya reli, sasa hivi wanapaswa kuweza kusamehewa.
Yes.
Nguvu moja.
Biblia inasema atakayemsamehe mwanadamu mwenzie mara 7, Mungu anamsamehe 7 mara 70.
Lakini wao bado msimamo ni ule ule.
Unawasemea. Na hii inawezekana ikawa moja nimetumwa na wao vijana kuja kuwazungumzia, kwa sababu mimi napata bahati vijana wangu wale wengi nazungumza nao.
Wamekutuma waombe msamaha.
Leo mshabiki gani wa Simba Sports hatamani kuiona anavaa jezi mpya ya Simba Sports? Yupo? Mshabiki gani wa Simba hatamani kwenda kumuona Jonathan Sowah katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Ababa.
Mshabiki gani wa Simba hatamani kwenda kumuona Semfukwe akiwa amevaa jezi za Simba Sports? Abraham, nimemwita mara tatu mdogo wangu.
Morris Abraham.
Aliwahi kunitoa Mbagala kuja maeneo ya Lumba kuzungumza naye tu, hali ya kuwa wakati huo wala sijafikiria kwamba anaweza kucheza Simba Sports. Kipaji chake, uwezo wake mkubwa, nidhamu yake ili nishawishi kufika katika hoteli moja kwenda kuzungumza naye. Leo Mungu amemleta kwenye Simba Sports, ende akapambane kwenye jasho na damu
Familia.
ili kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kufanikiwa katika maisha. Sisi ni klabu kubwa. Simba ina malengo yake, na ndio maana katika kuonyesha ukubwa wake, kuondoa tofauti kati ya Simba na vilabu vidogo, Simba ndio klabu pekee mpaka hivi sasa imetoka nje ya nchi kwenda kufanya season. Hapa lazima tumpongeze sana mwekezaji, mwenyekiti wa bodi, rais wa heshima Mohamed Dewji anajitoa. Na niseme leo rasmi natangaza msimamo wa ligi ya NBC unaokwenda kuanza.
Hebu rudia kwanza.
Leo natangaza rasmi msimamo wa ligi ya NBC unaokwenda kuanza.
Ligi haijaanza lakini.
Tayari.
Sema unafanya utabiri.
Zambi. Zambi.
Sio dhambi.
Yusuf, usihofu, mchukue Mariam mkeo. Naye amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi.
Hebu tutabirie huo msimamo.
Nenda kamalize hapo, nenda kamalize ya 8 pale, nenda kamalize ya 8 pale.
Tutabirie huo msimamo.
Simba Sports moja, sema. Simba Sports moja, sema.
Kwa maana bingwa.
Yes. Bingwa.
Michael.
Wallahi nakwambia mbele ya maiki. Na hii tunzeni. Azam Football Club. Na mwaka huu watatusumbua wale. Simba tutachukua ubingwa lakini Azam atatusumbua.
Simba
Tutachukua ubingwa lakini Azam atatusumbua.
wana kikosi bora.
Nikiangalia ile kuu ya Azam, wale wakurugenzi wa Azam, kwanza lazima tukiri ni watu wa mpira. Leo hii haina wachezaji wanaowasajili. Namna walivyokwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye technical bench, kumkabidhi moja katika makocha bora kwenye bara la Afrika kwa sasa, Ibenge. Unaona kabisa Azam Football Club wamezamiria kuna namna ambavyo mwakani wanakwenda kuongeza ushindani kwenye ligi ya NBC.
Tatu nani?
Tulia wewe, mimi naongea na Azam kwanza hapa. Au hutaki mimi nataje taje Azam?
Ushawachambua. Ushawachambua hapo sasa msimamo usionyeshe.
Mimi nilikuwa nataka niwazungumzie kina Abubakari. Nilikuwa nataka kuzungumzia kina Omar. Leo unapokwenda kutaja kina Abubakari ni majina makubwa. Sisi katika imani ya Kiislamu kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Abubakar bin Sadiq. Mtu wa kwanza kusadiki na kukubali. Kusadiki ni neno la Kiarabu. Kiswahili maana yake ni kukubali. Tatu, Tabora.
Kisugu. Hatumuoni bingwa mtetezi hapa. Yaani Yanga Afrika apigwe chini na Tabora.
Sasa huku kwenye nafasi ya 4 na waachia baba mmoja mama mmoja, wenyewe watakubaliana nani achukue nafasi ya 4 kati ya Singida na Young Africa.
Kisugu.
Watakaa mezani watakubaliana, kwa sababu mlezi wa Singida ana uwezo kuwakusanya Singida na Yanga wakakaa kuzungumza, kwa sababu mlezi wa Singida ndio mwenyekiti mmoja katika wajumbe wa bodi, wajumbe wa wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans.
Na ndiyo ambayo inasemekana mmepewa Soa bure kabisa.
Soa jamani, Soa tumenunua, msinichafue. Soa sio mchezaji wao, barua magumashi ile.
Barua rasmi ya klabu inasema
Kwani barua hata mimi sinaweza kuandika nikaiposti tu. Nimesema Soa ni mchezaji tumemchukua Al Nassr Benghazi ya Libya. Kama kuna mwamba anabisha atoke hewani, tuite mdaro ya nani?
taarifa rasmi inasemaje? Ya.
Wametoa taarifa sio mchezaji wao. Mchezaji Soa kwako unaweza kutoa taarifa?
Lakini kuna makubaliano maalum kati ya rais wa Simba.
Yepi? Hakuna. Ni propaganda ambazo zimeanzishwa na mdogo wangu Masanza.
Kisugu.
Brother, mimi leo natoa ofa. Nyinyi waandishi wa habari mnajua vitu vingi yawezekana kuliko mimi. Atakayeletea ushahidi ambaye hauna mashaka, atakayeletea ushahidi ambaye hana mashaka, aje nyumbani kwangu na bata mzinga pale nafuga na wapa sita. Atakayeleta ushahidi ambao hauna mashaka kuhusu Soa kwamba alikuwa mchezaji wa Singida Big Star, njoo nyumbani, mimi nafuga bata mzinga, njoo chukua bata mzinga 6, madume watatu na majike watatu.
Mbona kama unatupanga hivi Kisugu? Unatuingiza choo cha kike?
Kwa hiyo kubwa, waandishi lazima tuzungumze.
Kwa hiyo Yanga Afrika atapigwa chini na Tabora kwenye huu msimu.
Watakaa pale wajadiliane kati ya Yanga A na Yanga B.
Msimamo wako mbona kama haupo sawa? Ni kama unaota hivi.
Na niwaambie kwanza, niwapongeze Singida kwa kukaa kimya katika hili. Na siku akikurupuka kujibu, mimi nakuja kuwaumbua hadharani.
Wakikujibu wewe kwamba Soa,
Yes. Na nitatoa barua iliyoandikwa kuna mchezaji katoka bure. Barua ya kwanza ninayo. Sasa ni bilionea ndio kuwajibu. Ah, wewe bwana achana wewe. Bilionea kila jambo anajibu. Huyu vipi akili yake huyu? Wewe mwandishi wa wapi? Fabi, kwanza una isbati? Wewe una isbati? Yaani namtania swaiba wangu isbati anayo huyu. Huyu bwana rafiki yangu isbati anayo. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba waondoe hofu. Timu inaendelea kufanya mazoezi. Elie Mpanzu Kibisawala yuko na timu Misri 100%.
lakini
Nachozungumza kile ambacho
Kisugu sasa hivi kwenye mijadala ya redio hilo issue ya Elie Mpanzu imezidi kupamba moto. Ni kama Kisugu natupanga hivi Kisugu.
sitaki ajirudie haya, nimeshazungumza. Na kama kuna mtu anataka basi aje tufanye michezo ya mjini, tutafute fedha.
Hans anasema yuko Kongo hapokei simu za viongozi wa Simba.
Nani?
Hans Rafael Soibaba.
Mimi nataka kuzungumzia watu ambao wana isbati. Yule isbati hana, siwezi kujibu.
Wilson Oruma naye anasema viongozi wa Simba wanamsumbua mchezaji lakini mchezaji hapokei simu.
Nani huyo?
Wilson Oruma Soibaba.
Mdogo wangu namjua in and out, sitaki kumzungumzia hilo.
Lakini taarifa
Moja, nimezungumza mapema na nitaendelea kuzungumza. Shida baadhi ya waandishi wa habari na hawalili na wachambuzi hawana weledi kwenye mpira kwenye nchi. Leo hii nyinyi waandishi, nimezungumza mapema, Simba Sports ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Simba imesafiri kwenda Misri, tunakubaliana Johnson? Sasa leo Johnson nataka nikupe ofa. Ulienda kuihoji Simba wakati inasafiri kwenda Misri?
Kuruhusiwa. Hamna maandishi ya
Kwa hiyo kama hamkuruhusiwa, mtapata taarifa rasmi za wachezaji ambao kusafiri.
klabu ya
lakini Kisugu
Moja. Lakini pili, mwandishi wa habari umekatazwa. Swali tu la kitaaluma, ulifanya jitihada gani kama mwandishi kupata habari ili mradi Watanzania wanaokufuatilia wajue?
wamejiridhisha kule hayupo Kisugu na hajasafiri na timu.
kule yupo kwenye kambi.